Anapopitia katika nyakati za taabu au katika nyakati za mateso. Na nilikwambia lengo la somo ni kuimarisha uhusiano wako na Mungu kwa njia ya utoaji wa sadaka. Na tuliona siku ya kwanza sadaka ile aliyoitoa akida, sawa sawa na kitabu kile cha Luka mlango wa 7, tuliona yule akida au yule askari alipotoa sadaka kwa ajili ya taifa la Israeli na alipojenga sinagogi, wakati mfanyakazi wake anaugua, alienda kwa Yesu na akasema anastahili, aliwatuma wale wazee wa Kiisraeli waende kwa Yesu na akasema anastahili huyu kutendewa neno hili. Kwa hiyo sitapata nafasi ya kurudia. Na siku ya pili tuliona habari ya sadaka ya nadhiri na namna inavyoweza kumsaidia mtu katika nyakati za tabu. Na siku ya jana tuliona aina nyingine ya sadaka ambayo ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya kazi ya Injili au sadaka kwa ajili ya kusapoti kazi ya Injili. Sadaka kwa ajili ya kusapoti kazi ya Injili, na tuliona mifano kadha wa kadha ndani ya Biblia na tulipita kwenye maandiko tofauti tofauti, na tuliona kwenye kitabu kile cha Luka mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, tuliona kwamba yule Yohana mkewe Kudha na Suzana kwenye ule mstari wa 3 walitoa mali zao kwa ajili ya kusababisha kazi ya Injili kuendelea mbele, na walifanya kwenye huduma ya Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo siku ya 4 nataka tuangalie aina nyingine ya sadaka. Jana tuliona sadaka kwa ajili ya kazi ya Injili. Leo aina nyingine ya channel ambayo tunafanya kwenye live na vitu vingine itakuja kwa ajili ya kulipa wale mafundi mitambo wanaosaidia ili uweze kupokea ujumbe huu kama unavyopokea hapa sasa hivi. Kuna mafundi mitambo hapo kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Itakuja kwa ajili ya kununua vifaa, aidha kama kamera, kuongeza kamera na vitu vingine kusaidia yeye kwa ajili ya kujipatia mahitaji yake muhimu kama kula, kunywa, kuvaa, yeye pamoja na familia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu watumishi wa Mungu wanapotoka kwenda kutumika, wanaacha vitu vyao, wanaacha familia zao, wanaacha kila kitu wanachokifanya. Wanakuja hapa. Hata mimi nimeacha shughuli zangu zote nikaja hapa kwa ajili ya kuja kukuhudumia. Kwa hiyo wanapoacha shughuli zao, wanapokuja kutumika kwa ajili ya Bwana, inapaswa sisi ambao tunapokea ule ujumbe kutoka kwao, Mungu atupe neema ya kuwatunza. Mchungaji anapokuja kukuhubiria Jumapili ameacha kila kitu. Amesimama na wewe kuja kukuhubiria. Yamkini amekuja kukupa neno la faraja, yamkini amekuja kutamkia neno la kinabii ambalo litabadilisha maisha yako. Amesimama pale amekuombea kwenye ibada. Kwa hiyo au ni askofu, ameacha familia, ameacha miradi yake, ameacha shughuli zake, amekuja kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wanapotokea watumishi wa Mungu, wanapofanya kazi za Mungu, na hii ni moja ya sadaka iliyoko ndani ya Biblia, japo watu wengi wakisoma juu juu hawaioni, ila kama una jicho zuri la Roho Mtakatifu ndani yako litakuonyesha aina hii sadaka. Na nataka tukaangalie kwenye Biblia mfano wa hii sadaka iliyotolewa kwa ajili ya kutunza watumishi wa Mungu, namna ilivyoweza kumsaidia hao watu walipokuwa na watumishi wa Mungu. Nataka tuangalie mifano ndani ya Biblia. Alienda kuitangaza hukumu ya Mungu au adhabu ya Mungu kutokana na makosa ambayo Ahabu mfalme aliyafanya pamoja na watu wa Israeli. Watu wa Israeli walimwacha Mungu na wakaanza kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Kwa hiyo kile kitu kilimkasirisha Eliya. Na Eliya alipofika pale akasema, aishivyo huyu Mungu ninayemtumikia, hii nchi haitanyesha mvua kwa miaka 3.5 ila kwa neno langu. Sasa alipomaliza hapo, ukisoma mstari unaofuata, mstari wa pili, Biblia inasema neno la Bwana likamjia na kusema, ondoka hapa ugeuka uende upande wa mashariki ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakapokunywa maji ya kile kijito, nami nitaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kukabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akala akanywa na maji ya kile kijito. Watu wajue mahali popote Eliya atakapokuwepo. Kwa hiyo Mungu alimtunza kwa namna yake, na alimtunza kwa namna ya kumtumia kunguru wamlishe, wakampa nyama na mkate asubuhi na jioni. Bwana Yesu apewe sifa. Na Eliya alitii yale maelekezo ya Mungu, ndio maana Mungu alimtunza. Siku zote wewe kama ni mtumishi wa Mungu, unapotii maelekezo ambayo Mungu amekupa, Mungu atakutunza kwa namna yake. Hata kama watu wataacha kukutunza, Mungu atakutunza. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunaliona kuanzia kwenye hiyo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Kwenye mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 10 na Mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 16 tunaona jambo pili. Mstari wa 8 sasa mpaka mstari wa 16 tunaona jambo. Jambo la pili ni Mungu anamwagiza mwanamke wa Sarepta amtunze mtumishi wake Eliya kwa sadaka ya chakula na kinywaji. Kwa hiyo tukianzia ule mstari wa 8 tunaona hilo jambo linaendelea. Nitasoma mistari kadhaa ili upate picha kwenye moyo wako. Anasema neno la Bwana likamjia na kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko, na tazama nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni mwa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee, ninakuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Mstari wa 12. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami nimeokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama alivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena Eliya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona Mungu anamwagiza huyu mama wa Sarepta. Sarepta ni mji ambao uko kaskazini mwa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia Sarepta tulikuwa tunazungumzia mji ulioko kaskazini mwa Israeli ambao ni mji wa Sidoni. Na unaona kinachotokea hapo kwamba Mungu anamwagiza Eliya aende kwa mwanamke wa Sarepta. Na Mungu alisema na mwanamke wa Sarepta kumpokea Eliya kama mtumishi wake na atoe sadaka ya chakula na kinywaji kumtunza. Na Eliya alipoenda aliomba maji ambayo ni kinywaji, na akaomba kipisi cha mkate, na yule mama alimwambia sina. Lakini Eliya alipomweleza, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunajifunza, kama mambo matatu tunajifunza kutokana na huyu mama wa Sarepta. Jambo la kwanza tunalojifunza hapa kutoka kwenye hiyo Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 17 mstari wa 8 mpaka 16 kwa habari za mama wa Sarepta, tunajifunza kitu kinachoitwa utii. Yule mama alitii yale maelekezo ya Eliya aliyompa na yale maelekezo ambayo Mungu alikuwa amemsemesha kabla ya Eliya, kwa sababu ninaamini kabisa Mungu anazungumzaga na mtoa sadaka. Kwa hiyo kama unatoa sadaka, Mungu atazungumza nawe na atakupa maelekezo ya namna ya kufanya. Kwa hiyo mimi ninaamini hata kama Biblia haisemi, lakini kuna namna Mungu alizungumza na yule mama, kama either kama ni kwa ishara au kwa namna yoyote. Ndio maana unaona wakati anaongea na Eliya anasema kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo. Unaona anaendelea anakusema kwamba anaongea na yule mwanamke wa Sarepta. Kwa hiyo ninachotaka anaongea na Eliya, yule mwanamke wa Sarepta anaongea na Eliya. Kwa hiyo ninachotaka uone hapa, cha kwanza tunachojifunza hapa ni kwamba yule mwanamke alitii. Cha pili, yule mwanamke alifanya kwa imani. Manake aliachilia sadaka yake ya chakula kwa imani, kwa sababu huyu mtumishi amesema, na mimi nina changamoto, lakini pamoja na changamoto nilionayo, wacha nitii hichi Mungu alichomsemesha huyu mtumishi nifanye, na nitakapofanya ninaamini Mungu atanibariki. Kwa hiyo yule mama akaenda kufanya. Kwa hiyo kwanza alitii, pili akatoa kwa imani. Maanake alikuwa na imani ya kuamini kwamba kuna kitu Mungu anaweza kukifanya baada ya yeye kutoa ile sadaka na kumpa yule mtumishi wa Mungu Eliya. Na ni kweli alipotoa ile sadaka, kutokana na yale maneno ambayo Eliya alimwambia, yale maneno yalitimia kwa yule mama. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mwingine mtumishi wa Mungu anaweza kutamka baraka juu yako, lakini unapoachilia sadaka, manake zile baraka ndo zitatokea. Zinaweza zikaja, lakini zisitokee mpaka pale utakapoachilia Sadaka. Ukimtunza tu, kile alichokitamka cha baraka kwenye maisha yako kitasimama na kitatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na jambo la tatu ambalo tunajifunza hapa kwa mama wa Sarepta pamoja na mtumishi wa Mungu Eliya ni uaminifu wa Mungu. Kwamba yule mama alimwamini Mungu na akasema kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa sababu amesema hivi, na mimi nitatenda sawa sana uaminifu wake, na ninaamini kwamba hataniacha. Kwa hiyo uaminifu wa Mungu wa namna ya kumtunza ule mama, uaminifu wa Mungu kwa Eliya namna ya kumtunza Eliya. Kwa hiyo tunaona hapa, tunaona neno uaminifu wa Mungu kwa yule mama pamoja na mtumishi wa Mungu Eliya. Kwa hiyo Mungu aliwatunza kwa namna ya kipekee, kwa muujiza. Na kuna mambo mengi ya kujifunza hapa. Maisha ya yule mama yalibadilika kwa sababu ya hii sadaka ya kumtunza mtumishi wa Mungu. Yalibadilika kivipi? Kwa hiyo kama lile pipa halikuwa lipungui unga, nataka ufikirie pamoja na mimi kwamba yule mama ina maana kwamba alikuwa anafanya biashara ya kuuza unga na kujipatia nini? Kipato. Alikuwa anafanya biashara ya kuuza nini? Mafuta. Si hayaishi. Kwa hiyo alikuwa anauza na anajipatia fedha. Kwa hiyo nataka uwaze pia pamoja na mimi. Unaonekana yule mama alikuwa ni mama mzuri sana, mpikaji mzuri wa mikate, chapati na nini. Yamkini yule mama alifungua bekari yake, akapika. Akawa mpishi mzuri kwenye bekari yake na akawa anajipatia kipato kwa sababu ana unga wa kutosha auishi, ana mafuta ya kutosha hayaishi. Kwa hiyo wakaendesha yamkini alifanya hiyo biashara na akajipatia kipato. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka ya kumtunza mtumishi wa Mungu, maisha yako yakabadilika, pamoja na hali ngumu unayepitia, pamoja na misukosuko unayepitia, Mungu akageuza hali yako. Kama Mungu aliweza kugeuza ile hali ya mama wa Sarepta, uwe na uhakika kwamba anaweza kugeuza na hali ambayo unapitia. Unapoachilia sadaka yako kwa ajili ya kumsapoti mtumishi wa Mungu au kumsaidia mtumishi wa Mungu au kumtunza mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie kwamba kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako. Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maisha ya yule mama ya Sarepta yalibadilika, na kama yalibadilika kwa sababu ya ile sadaka ya kumtunza mtumishi wa Mungu, uwe na uhakika na wewe utakapoachilia sadaka hiyo kwa imani, maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini tunaona jambo la tatu, ambalo sasa jambo la tatu nimeligawanya kwenye kundi la tatu la mlango huu wa 17 mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 24. Tunaona jambo la tatu, yule mama alipitia changamoto ya mtoto wake kuugua na akafa. Na tunaona ule mtoto alipougua na akafa, tunaona sasa kwa sababu alitoa sadaka ya kumtunza mtumishi wa Mungu, yule mtoto alifufuliwa. Lakini onyo, sio kila mtumishi unayemwona unapaswa kumtunza, kwa sababu kuna wengine sio watumishi, ni matapeli wamejificha kwenye kivuli cha utumishi. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Wengine ni matapeli tu, wamekaa kuja kufanya usanii kwenye kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akusemeshe yule mtumishi wake wa kweli, na ninakuhakikishia ukimtunza Mungu hatakuacha. Kuna mtu mmoja ukisoma kwenye hii Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 na 18, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Obadia. Biblia inasema aliwaficha manabii 50 50 kwenye mapango kipindi kile ambapo nchi ilikuwa haina, iliingiwa na ukame, akawa anawatunza kwa chakula na kwa maji. Mtumishi wa huyu anaitwa Obadia alikuwa anafanya kazi na kwenye ofisi ya mfalme Ahabu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo unaona aliweza kuwatunza watumishi wa Mungu. Alikuwa anawaficha manabii 50 50 kwenye mapango na akawa anawalisha na kuwanywesha chakula kwa muda wote wa miaka 3. Mungu hakumwacha Obadia, alimsaidia, alimtetea, alimpigania yeye na familia yake. Na baraka za Mungu ziliendelea kumiminika. Aliendelea kupata kibali kwa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako kwa ajili ya kumtunza watumishi wa Mungu, nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana kwamba hiyo sadaka haitakwenda bure. Kuna kitu Mungu atafanya. Hata kama utakuwa unapita changamoto, ukimwambia yule mtumishi kwamba ninapitia tu changamoto fulani, yule mtumishi akisimama akisema, Mungu kumbuka sadaka za huyu mama, kumbuka namna alivyonitunza. Kuna mama mmoja Mshunami kwenye Biblia, kusoma Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 16, tunaona kwamba yule mama Mshunami ambapo Elisha alikuwa anapita pale kwenda kufanya huduma. Ikafika mahali akamwambia mume wake, mimi naona kama huyu mtu ni mtu wa Mungu. Wewe unaonaje kama tukitoa sadaka ya kujenga kanyumba na tukaweka kitanda ndani yake, tukaweka taa na kinara cha taa na kameza pale, huyu jamaa ambaye ni mtumishi wa Mungu akija ashukie huku kwenye hiyo nyumba, angalau anapata muda wa kusoma soma hata vitabu, Vya kinabii na kusoma soma Torati na nini na nini, kwa sababu kipindi hicho Biblia ilikuwa hamna. Yule mume wake akakubaliana na yule mwanamke. Yule mwanamke alikuwa ana changamoto, hana mtoto, na mume wake alikuwa ameshazeeka. Baada ya kumtunza Elisha, Elisha akamuuliza Gehazi, huyu nani, hebu muite huyu mama tu, anataka atendewe ni kitu gani? Yule mama akasema kwamba yule Gehazi akasema huyu mama hana mtoto. Yule akasema nenda kamuite. Akamwambia yule mama, panapo majira kama haya mwakani utakumbatia mtoto. Yule mama akamwambia, usinidanganye mtumishi wa Mungu, mume wangu amezeeka. Akamwambia ndo nimemaliza, na utajua kwamba yuko Mungu. Yule mama majira ya mwaka unaofuata akapata mtoto, na baada ya muda yule mtoto akafariki. Alikuwa miaka kadhaa baadaye akaja akafariki akiwa mtoto. Akaenda pia kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha akamtuma Gehazi akamwambia achukue fimbo yake akaweke kwa yule mtoto. Lakini yule mtoto hakupata uhai. Elisha akaja akalala mara juu ya yule mtoto. Biblia inasema akalala, akagusanisha mdomo na mdomo, macho na macho mara 7 juu yake na kumwomba Bwana, na yule mtoto akapokea nguvu, akainuka, akafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yule mama alipotoa sadaka yake ya nyumba kwa mtumishi wa Mungu, alipokuwa anaenda kwenye hilo eneo kufanya huduma, Mungu alikumbuka ile sadaka. Wakati yule mama anapita kwenye changamoto, ile sadaka ilikumsaidia yule mama wakati anapitia nyakati za taabu. Nyakati za taabu zilikuwa ni zipi? Kufiwa na mtoto wake. Kwa hiyo unapoachilia sadaka kwa ajili ya kutunza watumishi wa Mungu, Mungu atakusemesha cha kuwatunza. Kuna wengine wataambiwa watoe fedha, wengine vyakula, wengine watakuwa na uwezo wataambiwa watoe hata usafiri. Mungu atakachokusemesha fanya kwa mtumishi yule ambaye Mungu amekutuma, iwe ni mchungaji, iwe ni askofu, iwe ni mtumishi wa Mungu yoyote, iwe ni mwalimu, iwe ni nani, fanya kwa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na Mungu atakubariki ukifanya hivyo. Basi nataka tupate nafasi ya kumkumbusha Mungu zile sadaka ulizotoa kwa ajili ya kuwasaidia watumishi wa Mungu. Na leo hii chukua nafasi hii. Mungu akikusemesha sadaka kwa ajili ya kusapoti kazi ya injili kwenye huduma hii, support. Mungu akikusemesha kutunza watumishi wa Mungu, tunza. Iwe ni watumishi wanaofanya kazi kwenye ofisi hii na kwenye huduma hii, watunze. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe ni watumishi wengine, wala usipate shida, watunze, kwa sababu sisi wote ni watoto wa baba mmoja, wala hatuna shida. Wala Mungu akikusemesha ukamtunze mchungaji wako, wala sisi hatutaona wivu, wala hatutajisikia vibaya. Tutamtukuza Mungu kwa sababu ni sehemu ya kiungo ndani ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka nipate nafasi ya kuomba kwa ajili yako, na Mungu hatakuacha, atakukumbuka na hatakutetea. Baba, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako wamelisikia neno lako, e Bwana. Nami ninaomba Roho Mtakatifu, weka mzigo kwa namna ya upya ndani yao, wasemeshe na kuwaonyesha wale watumishi ambao unatamani wawatunze watoto wako. Mungu, ninaomba hawa watoto wako wawatunze watumishi wako, na watakapowatunza, e Bwana, wakumbuke watakapokuwa wanapita katika nyakati za taabu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Kumbuka sadaka za watoto wako walizozitoa kwa ajili ya kuwatunza watumishi mbalimbali ambao Mungu umewaita kwa jina lako. Pokea hizo sadaka zao, e Bwana, wanazozitoa sasa. Pokea hizo sadaka, kumbuka sadaka zao walizozitoa huko nyuma. Mungu na uwasaidie wanapopita katika misukosuko ya kiuchumi, changamoto za ndoa na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo kwenye maisha yao. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninaomba ukawasaidie na kuwatetea na kuwapigania kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nguvu zako na upako wako, e Bwana, ushuke na kuwafunika. Uweza na mamlaka ya kiungu, e Bwana, ikasimame juu ya watoto wako. Tazama changamoto anazopitia. Kama ana changamoto ya kukosa mtoto huyo mama, Mungu ninaomba ukampe mtoto. Kama ana changamoto ya uvimbe kwenye tumbo, ondoa huo uvimbe kwenye tumbo. Ana changamoto ya magonjwa sugu ambaye ni HIV na kansa na visukari na magonjwa mengine ambayo hayasikii dawa, Baba ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukamponye na kumwondolea magonjwa yote katika jina la Yesu. Kumbuka sadaka aliyoitoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kumbuka sadaka atakazotoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Uhimidiwe na utukuzwe milele yote, kwa sababu wewe ni Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umeanza pamoja nasi na unatumisha pamoja nasi. Pokea sadaka zako kutoka kwenye makazi yako matakatifu mbinguni na uwabariki watoto wako. Pokea sadaka atakazozitoa kwa ajili ya kipindi hichi ambacho tunachokiendesha hapa, e Bwana. Pokea sadaka zao na uzitakabali katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi nichukue nafasi hii kukuambia kwamba unaweza ukatuma sadaka yako kwa ajili ya kusupport kipindi hichi, au unaweza ukatuma sadaka yako yoyote ambayo Mungu atakokuwa amekusemesha, lakini utatutumia na message kupitia hizo namba zinazopita, namba zilizoko hapo kwenye screen, na hiyo sadaka yako itatufikia moja kwa moja, na kama itakuja kwa ajili ya kazi ya Mungu tutaipeleka moja kwa moja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama itakuja kwa ajili ya kuboresha kazi ya Mungu hatutaacha kufanya. Kile ambacho utakachoisemesha sadaka yako na maelekezo utakayotupa tutafanya. Hatutaitumia sadaka yako hovyo hovyo, kwa sababu tunaheshimu sadaka zote zinazotolewa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na kwa ajili ya kusaidia watumishi wake. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Naomba nikutamkie baraka, alafu nikuache uende kwenye majukumu mengine. Na Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Kila utakachokifanya kikafanikiwe kwa utukufu wa jina lake. Amen. Basi baraka hizo ziende pamoja na wewe. Na hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tutaonana tena kwa siku ya kesho. Ubarikiwe na Bwana.